Msumi, uchunguzi si unaendelea, na hizi taarifa za uchunguzi sio za siku mbili tatu, zinachukua muda.
Na
Pengine tungewapa muda bodi, watakuja na taarifa kamili juu ya yaliyotokea.
Twende vizuri. Alijua hapo tengo utakuja tu. Tunataka kujua ni nani alopeleka lalamiko kwamba ile mechi isichezwe. Kwa sababu hapa bodi ya ligi kama ndio wao sasa ni nani? Kwa sababu unaposhtaki kesi kuna mlalamikaji na mlalamikiwa. Ni nani aliyokwenda kushtaki? Jamii ijue. Sasa kama uchunguzi haujapatikana na mechi haitachezwa mpaka upatikane majibu yale hawa, kwa sababu hata mgonjwa unapompeleka hospitali daktari atachunguza, kama ndugu yako anasumbuliwa na tatizo moja mbili tatu, endapo hata kama imekufa atatoa ripoti ya kifo, sawa. Lakini hii mechi ambayo sio isimame, isichezwe mpaka tupate majibu. Lakini wengine wanakwenda mbele zaidi. Sasa Yanga asipofanya hivyo atanyang'anywa pointi 3, atashushwa daraja. Swali linakuja, Simba wamesema sisi kesho tupeleke timu, hatua gani zimechukuliwa? Adhabu gani imetolewa? Ndio maana tunasema hivi, endapo watasubutu, narudia tena, endapo watasubutu, basi ujue mpira wa Tanzania ndio ulipofia. Tutafungua kesi mahakama zote kudai haki yetu ya msingi. Na shida yetu tunataka ufafanuzi tu. Hawataki kutujibu kwa ustaarabu. Tutawaita kwenye vizima mahakama waje watoe ufafanuzi ili umma ujue, kwa sababu watu wanatumia pesa zao, wanapoteza wakati wao, wameacha shughuli zao, wengine wametoka nje ya nchi.
Sasa hapo mnataka kupeleka soka sasa mahakamani, manake tunaweza kufungiwa hata na mamlaka za juu za mpira.
Itakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Ukisema tutafungiwa sio sahihi. Ile vizuri. Na ndio maana kuna upotoshaji mkubwa unafanyika hapa. FIFA wanazuia zile sheria 17 za uwanjani bwana. Mchezaji kakanyagwa mguu wa shingo, hukumu yake ni nyekundu. Kama unavyoona mchezo wa ngumi, kibali kinatolewa Wizara ya Mambo ya Ndani. Ina maana hao wamekubaliana kuna zima na kufa.
Sasa kwa nini, kama unafahamu hilo mzee Msumi, kwa nini isipeleke timu icheze kwenye hizo sheria za mpira hapo mengine?
Nisikilize basi. Nisikilize, nakuja. Nisikilize bwana. Sijamaliza. Sawa bwana.
Ndio.
Wewe unasema tunafungiwa. Wangapi washafungwa? Rais wa FIFA kashafungwa, wa UEFA kashafungwa. Nikuhesabia hapa ndani? Unaniruhusu nikuhesabia hapa ndani waliofungwa?
Wewe taja tu.
Ewa, wa kwanza Aden Rage, kenda jela. King, kwa katibu wa Fatih, sawa.
Ndio.
Jamal Malinzi alikuwa rais wa TFF. Celestine Mwesigwa alikuwa katibu wa TFF, sawa. Nyange Kaburu kaenda kiongozi wa Simba huyo, sawa. Marehemu Nsofu alishtakiwa pia, sawa. Huyu Hassan Hasano alishtakiwa na wengine. FIFA alikuwepo wapi? Kuna vitu kwa FIFA, kuna vitu. Hii nchi sio kwamba kisiwa. Hii nchi inaongozwa kwa utaratibu wa sheria. Sasa ukikosa huko, lazima haki yako ya msingi utaifuata katika vyombo vya haki.